Abandu banje mulembe, mulembe khandi muli abalamu. Yangu Mheshimiwa Rais, kwanza nikiwa mtoto wa hapa, nataka nichukue nafasi hii kukukaribisha sehemu hii na kushukuru sana wewe kuletea watu wetu bonus ya kwanza katika mazao ya miwa. Hii safari ya kufufua uchumi wa miwa tulianzisha mwaka wa 2020, wakati mimi na waziri wa kilimo wakati huo tulikuwa co-chair ya ile kamati au jopo la kufufua mambo ya miwa. Ndio tulianza safari hiyo mpaka sasa. Nashukuru sana ile report ambayo tulitoa inafuatwa vile tulitoa mapendekezo wakati huo. Kitu ya maana, tulikuwa na mambo matatu ya maana, yengine yako, lakini yale ambayo ilikuwa ya maana sana. Ya kwanza, mambo ya zoning. Tulikuwa na mikutano karibu 65, na kila mahali tulienda watu walikuwa wanaongea mambo ya zoning. Ni kwa sababu tuko na cartels, sijui siku hizi kama hawako au bado wako. Hii mambo ya zoning ilikusumbua sana. Tulikuwa wakati tunakutana kule headquarter, nikiwa gavana, kule kwa headquarter, kule kwa Wizara ya Kilimo, tunaongea mambo ya zoning asubuhi, tunakubaliana. Tukija jioni, mkutano wa afternoon, people are talking in tongues, mambo imebadilika. Kwa sababu hiyo mambo ya zoning, implementation of our recommendation were delayed for 2 years. Hii mambo tungekuwa tumemaliza by 2021. I'm happy you have taken up and we are where we are because of your wise leadership. If we do not respect zoning, we will be doing zero work. Because there is nobody, there is no investor who will come from out there to invest in the sugarcane sector and you don't assure that investor that you have raw materials. Mambo ya sugar poaching ilikuwa pale, na hii factory ilianguka because of sugar poaching that ilikuwa kwa wakati ule. Hii factory ilikuwa inaweka pesa katika development of sugar, na wengine wanatoka huko usiku wanachukua hiyo sugar cane, alafu hii factory haina sugar cane ya kumill and ikaenda chini. So hiyo mambo ya zoning, rafiki yangu Mutahi Kagwe, you must make sure that is implemented to the letter so that zones we keep within the factories. And we should not have factories everywhere because there is no enough material for these factories. You must prove that there is material for you to have a factory. And that's why we had a problem. And ukiwa investor, you must make sure that you invest in these farmers. There are investors who come and run the factory and they don't know where the sugarcane is coming. Wanangojea. But you must invest in the farmers for you to get the raw material. Ya pili ambayo ilikuwa ya muhimu sana ilikuwa mambo ya sugar importation. If you do not deal with the issue of sugar importation, we will be wasting our time that we are reviving this particular industry. We came up with recommendation with an independent committee That will be looking into sugar importation. But it was very difficult to push that because of vested interest in various places. Stakeholders were very vested interest in the importation of sugar that it was very difficult. The last issue is that we must address the issue of Outgrowers Association. We must have a strong Outgrowers Association to support these farmers. If you leave the farmers in the hands of the factories, my friend, we will be where we were 5 years ago. So we must make sure as we revive Mumias Sugar Company, we have a strong Outgrowers Association that will take care of the interests of the farmers. These fertilizers that you are talking about must go through a strong Outgrowers Association so that the interests of the farmers are taken at heart. Those who were there before, they made sure kufinya hawa wakulima, they killed those Outgrowers Association so that they were able from the factory to deal with the farmers direct. And that's how walinyanyasa hawa farmers. And then the output per acre dropped. When the factory was started in 1973, the output per acre was 40 tons per acre. By the time this factory was going down, it was 5 tons. Obviously, that's how we started with this DR, because the output could not match the inputs. So these are the issues, obvious issues that we have to look at, Your Excellency. Otherwise, I thank you very much for reviving the sector, supporting the sector, and tutatembea pamoja. Mungu awabariki.